Nasema dalili za awali za kwanza za homa ya ini ni kwamba mtu atapata, tunasema anawezekana ajisikia hali ya homa, kichefuchefu, kutapika. Hizi ni dalili za awali kama ilivyo magonjwa mengine kama malaria, huwa zinataka kufanana mwanzoni, mtu atapresent na hizo hali, lakini baadaye anaweza akapresent na maumivu upande wa tumbo wa juu, upande wa kulia huwa kunakuwa na kama maumivu, lakini baadaye inavyoendelea mtu anaanza kubadilika macho. Unajua macho tukiangalia hii sehemu nyeupe ya macho huwa inabadilika, inaanza kuwa ya manjano, ni kwa sababu ini wakati huo linashindwa kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo matokeo yake zile taka ambazo zilitakiwa zitoke zina accumulate, yani zinajaa kwenye mzunguko wa mwili, na matokeo yake inaanza kuonekana hiyo kama manjano kwenye macho, na pia mgonjwa akikojoa anakuwa anakojoa muda mwingine mkojo wa njano, nasema ni kama manjano. Lakini hii hali ikiendelea sasa, ini likashindwa kabisa kufanya kazi, inapelekea mgonjwa anaanza kuvimba, atavimba tumbo, tumbo litajaa na baadaye hata miguu, na ikiendelea zaidi, kwa sababu zile taka mwili hazichujwi tena, mfano mojawapo ni kama hizi amonia zinajaa mwilini, zinapelekea hali ya mgonjwa anakuwa kama anachanganyikiwa, na muda mwingine inakuwa inafikia wakati kipindi mgonjwa anakuwa analala sana mchana, yani tunauliza ile sleep pattern, yani namna tunategemea mtu kulingana na mazingira yetu na shughuli zetu kwamba mchana ndio tufanye shughuli zetu, alafu usiku ndio tunapata muda wa kupumzika. Sasa huwa unapata sleep disturbance, huu ugonjwa ukiendelea sana. Hii inawakuta wale ambao unakuta tayari wameshavimba tumbo na miguu imeshajaa, unakuta ule uchujaji taka, kwa sababu ini tena halifanyi kazi, unajikuta taka zimejaa mwilini, na mfano hii amonia inapelekea hii hali ya kuwa mtu kama anachanganyikiwa kidogo na anakuwa na hizi anakuwa analala sana mchana, anakuwa na sleeping disturbance. Yeah.